Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 32, nitasoma mistari kadhaa hapo nikianza na ule mstari wa 25. Asante sana, naomba nikasome kuanzia mstari wa 25. Biblia ya kwangu imeandikwa hivi: nawe e Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Naomba nirudie tena mahojiano haya. Mstari wa 25 umeandikwa hivi: nawe e Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Na nimesoma kwenye kitabu cha mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia, miongoni mwa manabii wakuu katika Biblia, na wana wazuoni, wataalamu wa maandiko wamemuita Yeremia kwa majina tofauti tofauti. Wako wengine wanamuita ni nabii wa machozi, kwa sababu kikisoma kitabu chake asilimia kubwa alikuwa ni mtu wa maombolezo. Na sababu ya Yeremia kuomboleza na kuwa mtu wa kilio ni kutokana na aina ya watu aliokuwa anawapelekea ujumbe. Yeremia yeye katika ujumbe wake alihubiri ujumbe katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana, wakati taifa ama watu hawa walikuwa wameporomoka sana kiroho. Manake taratibu za kimungu ziliwekwa pembeni, watu waliishi kwa namna ya pekee. Nadhani kuambiaje mtu wa Iyela, kinachotusukuma tutoke ndani ya jengo tuje nje ni kutokana na tunayoyaona, namna dunia ilivyolemewa. Leo kuna msiba kwenye taifa, kuna msiba kwenye mitaa yetu, kuna msiba kwenye familia. Kila mtu analia kilio cha kwake, halafu hawana mtu wa kuweza kuwasaidia, kuwapa majibu sahihi. Na kwa kuwa nyumba zimekosa majibu, wakati fulani viongozi wa kisiasa wamekosa majibu, lazima wenye majibu watokee, waseme njia ni hii. Na wenye majibu ni wale tu wanaokaa kwenye meza moja na aliyefinyanga mioyo ya wanadamu. Hao ndio wenye suluhisho la matatizo na shida za wanadamu. Na ndio maana hapa Iyela, hata kama kanisa letu halijajengwa hivi, tangu tumetua hapa Jumatatu tumeshafunga ndege zote za kichawi. Hakuna kazi hapa, mapepo na mashetani hayana kazi hapa. Nguvu za giza zimenyamaza, wanatusagia meno kutumeza wawezi, wanatuonea wivu, hawana la kutufanya, maana tumekuja na kamanda jina lake Emanueli, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, maongeo yake hayana mwisho, na tumemleta hapa. Wanakasirika. Usikubali kutumiwa kwa nabii wa shetani. Yeremia ndiye aliyekuwa nabii zamani zile, ndiye aliyekuwa mtumishi wa Bwana wakati ule. Alipoona watu wanalia na anafahamu kinachoendelea, kizazi alichokihubiri Yeremia kilikuwa kizazi cha ukahaba, kilikuwa kizazi cha malaya, kilikuwa kizazi cha walevi, kilikuwa kizazi cha wachawi. Sasa matatizo yamekuja. Unajua maisha ya dhambi huwa yanatengeneza laana. Yaani automatically ukiishi kwenye dhambi umeshajilaani mwenyewe. Kila utakachofanya hakiendi, kila litakalotengenezwa haliendi. Maisha ya dhambi ni laana. Sasa walipoona mashamba hayana chakula, kila kitu kina hali mbaya, watu wanalia, ndipo Yeremia anatokea anasema, sikilizeni watu wa Yuda, mkiishi maisha ya dhambi Mungu atawaongezea adhabu, mtakwenda utumwani Babeli, mtakaa miaka 70 ili Mungu awanyooshe. Nikwambie wenye akili, tunakwenda kwa Yesu, tunazuia ufa kabla ukuta hujabomoka, tunakimbilia kwa Yesu kabla mambo hayajaenda mrama. Na ndio maana tuko hapa tukiwa na afya timamu. Usingoje uitwe kwa fimbo ya Mungu. Kama utaendelea kumkataa Yesu, siku zako zimehesabika, miaka yako imeshafupishwa, miaka yako ni michache. Kufa sio tatizo, lakini Utakanyaga wapi? Utakuwa mwenyeji wa nani? Utake usitake, kufa utakufa. Utake usitake, utasimama mbele ya kiti cha enzi cha mwana wa Adamu, na kila mmoja, utake usitake, ziba masikio, weka pamba, mwana wa Adamu yuaja. Kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri, iwe kwa lazima ama kwa hiari, lazima utakiri kwamba huyu ndiye tuliyesikia habari zake, huyu ndiye sauti yake ilienea hata Iyera walitujia. Ujifanye usikii, ujifanye kiziwi, ujifanye bubu. Yesu anarudi, Yesu atakuja, Yesu atashuka. Biblia alipokuwa anapeleka ule ujumbe uliwakwaza. Unajua Pastor Kingu, mambo yakoje? Ungetaka kujaza kanisa hili leo, tunaweza tukajaza leo leo. Kinachofanyika unajua ni nini? Tunabadilisha mtindo wa message, tunabadilisha mtindo wa mahubiri tu, kwa sababu tunafahamu watu wa dunia ya leo wanapenda injili simple, wanapenda injili za bei poa. Yaani ukiwahubiri hapo kasema na lengo lina wakikoro batano gwise itoro papo kiara menge pakote tokana maka gakote totoro worogwe, utashangaa hiyo ndio dini ya kweli. Tukisema njoo oboyeombwa onywe panandi panandi lenga gwanywa iliti vero olo na lori onywe kanusurita, hii dini itajaa kesho. Lakini sisi tumejiweka kwenye nafasi ya Yeremia, tutaisema kweli, iwe ni mchana iwe ni jioni, tunasimamia kweli. Kama una wake zaidi ya mmoja, hiyo ni shida. Yuko mwanaume Yesu anayeweza kukusaidia akakuweka ukae sawa. Mtakwenda huko. Mungu akamvizia Yeremia. Ndio ile story nimeisoma. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, umesha wahubiri tayari, sasa kajinunulie shamba kwenye nchi hii. Mgogoro uliotokea kati ya Yeremia na Mungu ni nini? Yeremia anauliza swali, mzee, mchana nimesema watu wote wataondoka hapa, wote watakwenda uhamishoni Babeli. Sasa nikinunua shamba litakuwa na faida gani? Nitalifanyia nini? Maana hii nchi itakuwa tupu, itakuwa haina wakaaji, itakuwa haina wenyeji. Hayo mashamba yatakuwa na maana gani? Yatakuwa na faida gani? Mungu anasema kule Babeli nako wapeleka, na wapeleka wakanyoshwe, wakafundishwe adabu na shetani, na mruhusu shetani awasurubu. Wakishatandikwa, najua watanitafuta, najua wataniuliza niko wapi. Na tabia ya Mungu wetu, akitafutwa huwa anaonekana, akitafutwa huwa anakaa sawa. Anamwambia Mungu Yeremia, nitawapeleka, wakishashikishwa adabu watarudi hapa. Hilo shamba litakulipa, hilo shamba litakuwa na biashara kwako, nunua tu Yeremia. Na ndio maana kutia moyo uliokoka hapa, hata kama wanakucheka, thamani ya wokovu wako wataiona kesho. Thamani ya wokovu wako wataiona kesho. Atakaposhuka Yesu atajulikana nani mjanja na nani mwenda wazimu. Naambiwaje? Mungu anamuuliza Yeremia, kwani wewe Yeremia unafikiri neno gani gumu linanishinda mimi? Nina uwezo wa kuwapeleka na nina uwezo wa kuwarudisha. Nina uwezo huo. Niambie Yeremia, kuna neno gani gumu linalonishinda mimi? Niambie Yeremia. Yeremia midomo ikakauka, akipiga mahesabu ya Mungu alivyo. Unajua Mungu wetu anaitwa nani? Yeye ni Yehova, yeye ni Bwana. Ukisoma Ufunuo anasema ni Alfa tena ni Omega, wa kwanza na wa mwisho. Akifunga mlango hakuna wa kufungua, akifunga mlango hakuna wa kuachilia, akizuia hakuna wa kusema nenda. Anasema niambie Yeremia, ni jambo gani linaloweza kunishinda? Nina uwezo wa kufanya yote. Na ndio maana tunaposimama kwenye majukwaa hatupati kigugumizi kusema kama kuna ukimwi hapa leo itakuwa ndio mwisho wake, kama umelogwa hapa leo ndio mwisho wake, kama kuna ushirikina hapa ndio mwisho wake. Maana tunasema habari za mtu ambaye anaitwa Alfa tena ni Omega, wa kwanza na wa mwisho. Historia yake hakuna anayevunja rekodi zake. Asimame mwanaume mmoja aseme aliyewahi kutembea juu ya maji, walibaki wameachama midomo. Huyu jamaa amevunja, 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 amevunja kanuni zao. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, huyu anayekamatwa na kanuni za wanadamu sio Mungu. Yesu kuthibitisha uongo wake, alivunja kanuni zote za wanadamu. Alizaliwa tofauti na wengine, aliishi tofauti na wengine. Katikati ya dunia yenye dhambi alitoka ni mtakatifu. Katikati ya makahaba na wanawake wanaojiuza wakajitembeza kwa staili zote, Yesu akabaki ni yeye yule. Katikati ya dunia inayoamini vitu vyote lazima viende chini, yeye alianza kwenda juu. Katikati ya dunia ambayo kuvuka bahari Kupeleka kwa waliokufa atakwama mzee. Yesu akaenda kwenye kijiji cha kina Lazaro. Lazaro yuko kaburini siku 3, ameshaoza na nyama zimepukutika. Na ndio maana tunawashangaa watu wanaolingia masupu yao. Hayo masupu ni maudongo, ni mbolea kesho ya maparachichi. Ndio maana Yeremia anasema mwenye kujivuna ajivune kwa sababu anamjua Yehova. Haijalishi ni mwembamba kama sindano ama ni mnene kama tembo, ukimjua Bwana hilo ndio jambo la kujivunia. Na ndio maana fahari ya wenzako, fahari yetu ninamjua aliyefanya mbingu na nchi. Fahari yangu ninajivunia, ninamjua ambaye alihusika kwenye uumbaji wangu, ameshika maisha yangu, ameshika mwanzo na mwisho wangu. Ndio fahari. Hatulingii manyama wala shule wala utajiri. Yehova ndiye tunajivunia. Mungu ni wa ajabu. Unalishaje miti maji Yehova? Hivi unapitishia wapi? Miti inapendeza na maua yako humo ndani yanachanganyikana yenyewe. Hayo mawingu yanajishikilia kwenye nini? Hichi nye. Tu. Sema hayo. Tu. Sema. Sema wa ajabu. Yaani ni wa ajabu mno. Anawe huyu jamaa ni tajiri mno. Unawezaje hii hewa wangepewa hawa wanasayansi wa kwetu? Kuna watu wasingefaa kuishi hapa. Hata wangesema unaku natoa shilingi moja moja kwa siku, kuna watu wasingeishi. Na Mungu akajua hivi vya gharama nitavishikilia. Anahudumia dunia nzima, anagawa oxygen. Jamaa mmoja nikasoma story yake anishangaza. Yule jamaa alikuwa ameugua ugonjwa wa ajabu. Ule ugonjwa akawa anakosa hewa, yani hewa haimtoshi. Wakampeleka hospitali. Kule hospitali wakaweka oxygen kwenye chumba cha oxygen. Yule jamaa kalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anatoka. Anatoka lazima lipe hela. Anashangaa, anamwambia milioni 5 na laki 3. Umetumia oxygen ya umeme ya TANESCO iliyotengenezwa na nani? Na umeme milioni 5. Yule jamaa kaanza kulia, kaangua kilio. Sasa daktari akafikiri analilia hela walizompangia nyingi. Baba, isikupe shida. Hizo hela milioni 5 sio shida. Utakuwa unalipa kidogo kidogo. Tutakuwa tunakukata kwenye mshahara kidogo kidogo mpaka zitaisha. Akasema daktari, nina uwezo kulipa milioni sio 5, hata 10, hata 100. Lakini kinachonishangaza, nina miaka 78. Umri wangu ni miaka 78. Napiga mahesabu. Huyu aliyekuwa ananihudumia kunipa oksijeni yake bure miaka 78, ingekuwa ni mimi ningelipa shilingi ngapi? Yule jamaa anasema, namshangaa aliyefanya mbingu na nchi, anaye supply oxygen kwa wote, hata wenye hela na wasio na hela, oxygen ni ile ile. Huyo ndiye anayesema habari zake, mwenye uwezo wa kuhudumia Tanzania tangu wafalme mpaka makabwela, wote analipa bili yeye, bili ya oxygen yeye. Wengine hapa bomba, nyumba zenu hazina bomba, nenda idara ya maji. Kuingiza ni moja lile, sijui laki ngapi laki ngapi. Lakini angalia Yehova, yeye ana supply kwa wote bure, wenye pesa na wasio na pesa. Ndiye ninayesema habari zake kwamba kwake inawezekana, ana uwezo wa kuhudumia dunia yote kwa wakati mmoja. Na ndio maana tunasema jivunie ukiwa na huyo mwenye uwezo wa kuachilia vyote. Ingia ndani. Maana wako wanaume wengine ni wa ajabu, akifika ndani mke wake anafyata mkia, anafyata mkia, ananyamaza kimya, halafu anaanza kujiombea, Mungu mpeleke kulala, mpeleke kulala, mpe usingizi, maana asipolala humo ndani anakoroba. Yaani radio mnazima, TV mnazima, video mnazima, mnamsikiliza yeye. Baba nani? Lile ni pepo. Ndoa ambazo Yesu ndiye Bwana wao. Jua likizama utakuta wako mama amesonga ugali, wanaanza kula ugali, wakishamaliza kwanza wanasukumiana, wakichinja kakuku, mama anachukua kamguu, baba kula, mama baba anaweza kula wewe, kula wewe, kula wewe, kula wewe, kula wewe, kula wewe. Hayo ndio maisha waliokoka. Na wale walioshindwa kuokoka wametuonea wivu, wanasema tumewekea limbwata. Nataka nikutangazia mtu wa hela, hatujawekewa limbwata. Tumekutana na mwanaume anayeweza kusaga tabia, anayeweza kubadilisha tabia, anayeweza kuumba upya. Ametuumba upya na tunamuona mke sio tambala, mke ni chombo, mke ni lulu, mke ni kioo, mke ni glasi yako, mke Yesu ndiye anayetengeneza. Huwezi ukaenda kwenye ushauri eti watakushauri. Mama nani niambie, hivi saizi jua linapoenda kuzama, si unawaza hivi leo nitalala wapi? Iko na gone unani hula. Sanyonu mbagone wi. Na nani waambie kweli? Hata wangesema serikali legeze masharti. Jamani, wanawake wote tunatangaza huru. Unataka kuachana mume wako, achana na wasikufuate. Kama watakufuata tunaleta polisi. Nataka kuwaambia kuna ndoa hapa hazipo. Mama nani, kwani uongo? Yaani itokee hiyo. Sasa watangaze jamani, wanaona ndoa zao haziko sawa wakajipanga. Wewe hauna ndoa. Mama yangu alipomzaa mdogo wangu, shida ikaingia. Mapepo ya kikinga yakamwanza. Yakampanda mapepo ya kikinga. Na mapepo ya kinga nakwambia sikutanii. Makete kuna pepo aina yake, sio kama Wambea. Huku ni trela. Vipepo yani vyo kwanza vioga. Leo mama nani, ni zamu yako, lazima ya kuache. Hata zile chuki mlizonazo kati yako na mume wako, si hamsalimiani. Yale ni madudu yako katikati. Kama utasogea hapa leo lazima yaondoke. Leo lazima ukaseme my honey, my city, my mandazi, gani vitumbua, gani mabagia. Leo lazima ukaseme kama utakubali kuja hapa. Huyu mwanaume huwaga ashindwi jambo. Yesu huwaga ashindwi jambo. Akipanga vita lazima apige. Akiingia kwenye mechi Yesu akiingia kwenye mechi lazima apige 3-0. Hajawahi toa draw Yesu kwenye mechi zake. Hajawahi kutoa sare. Akiingia lazima bao 3 ziingie. Na ndivyo alivyo. Na kuhakikishia leo kama utasema nakuja kwako, yuko tayari kupiga 3 na shetani akatoka na 0 hapa. Pasa nilikuwa kuhubiri Mwanza Usukumani. Wako Wasukuma hapa sijui. Wako Wasukuma hapa. Nyosha mkono namna hivi. Kama uko Msukuma tu, nikimaliza kuhubiri nipe soda yangu. Niliwahubiri sana Wasukuma wenzako kule. Tena usinitanie kabisa. Nilikuwa nahubiri pale Mwanza mjini. Unajua nini kilitokea? Dada mmoja mwenyeji wa Musoma ameolewa pale Mwanza, ndio maisha yake. Kule kwao Musoma kule ameacha mdogo wake. Yule mdogo wake ndoa yake imepasuka, imekatika la kwanza, wakaachana. Wazazi wakaja wa pande zote mbili, wakatengeneza, wakatengeneza, ndoa ikawa kama imepona, wakarudiana, wakaanza kukaa. Wamekaa kidogo tena. Unajua ushauri na saa hauwezi kukubadilishia tabia, hauwezi kumuondoa pepo. Yale ni maneno matamu, ni sawa na Panado. Unajua Panado kimsingi sio tiba ya tatizo. Panado inatuliza maumivu, lakini dawa ya malaria zamani ni chloroquine. Dawa ya malaria ni ya nini wanaochomaga inaitwa nini? Hiyo hiyo, sasa ongeza sauti. Kwa nini Panado wanakupa usijisikie vibaya wakati dawa inafanya kazi? Ushauri sio na Yesu ndani unatuliza maumivu, lakini tatizo bado lilipo. Sisi wenzako, ndio maana hatukuletei Panado, tunaleta kwinini, tunaleta injection ya kwinini ili tuondoe tatizo, ili tuondoe shida. Usikwepeshe macho, niangalie na mimi wala sikuogopi mama nani na kukazia, niambie hivi ndio ustaarabu? Ameoa mke kwa ng'ombe na mbuzi ni sialo kwamba so sisi iko mwigero kikoro mkati nyumba ni kufuri la 9,000 kwacha asumwike kwa kerabu kora kufirabu baliko wanaovuna wasipopanda wanakusanya wasipotawanya. Wakati wakulima hawana urafiki na wewe, wakati wa kichume vuna wamekuja Wapemba wa pwani, wamekuja Wapemba wa Zanzibar kuna mahindi, wanajume uza mahindi. Wale wadada wakati wewe unalima na mke wako wenyewe wanafanya mazoezi ya step. Akiona hiyo ilipi anabadilisha, anatembea nyingine, anatembea mwendo wa twiga, anamtokea yuko kwenye kioo ameweka, anafanya mastep, anafanya mazoezi. Akiona ya twiga ilipi anatokea ya kitembo tembo. Baba Ndele ametoka kule, sijui kunaitwaje kule juu, kule milimani kunaitwaje? Wapi? Swaya. Akisha juu umeuza mahindi Swaya, tunamfahamu kabisa, huyu ni mwana wa Ndere kabisa. Oh, ni mwana wa Ndere kabisa. Hapa apigwe piela, amesoma Iyela, sekondari Iyela, chekechea Iyela, ameolea. Akiona nakuja sasa, Karibu shemeji. Umetokea wapi? We, ulienda lini? Anabadilisha Kiswahili. Anaongea kama Mchaga. Ndere, wajiona hali. Nilikuwa sikuoni Ndere, ulikuwa wapi? Nilikuwa uko na wewe, nilikuwa sikuoni. Ha, unasemaje? Ha, ni wewe tu. Ndere akisikia amesema ni wewe tu. Ajili ni mimi tu. Ajili ni mimi tu. Mke wake anaomba hela ya kununulia maharage alishe watoto. Mama baba anasema hii hela na simu, angaliaga wanawake wenzako wanafanya akili. Akienda kwa yule kahaba, akikohoa tu chips, nina shida na chips, anatoa Msimbazi, anasindikiza na samahani juu. Ndio akili hizo. Dada nani, niambie ukweli. Naomba uniambie ukweli kaka dada nani. Hizo heleni ni za nani? Niambie ukweli, kwani tuandikie mate wino huko hapa. Hizo heleni ni za nani? Hilo gauni ni la nani? Niambie, hiyo simu inayokimbiza majina mbele ulipata wapi? Maana baba tunamfahamu maisha yake. Yeye ni muuza karanga tu hapa. Alikupa 200,000 ukanunua. Niambie, wako hapa, kwani tuandikie mate wino umejaa? Wako hapa baba pastor. Kike heleni za Juma, kiatu cha Abdalla, simu ya Yohana, sweta la Joyce, la Joeli. Sema usikwepeshe macho, niangalie. Niangalie, usikwepeshe macho. Uwe mkweli kwa nafsi yako. Nataka uwe mkweli kwa nafsi yako. We, tukiwaambia uko kaushamba, wewe ndio ustaarabu huo. Nikumalizie story yule mama kabla jua lijazama. Yule mama mapepo ya kikinga yakampagaa wale watoto wake kwa kuwa wana hela. Na kwenye ile familia mtu wa kwanza kuokoka ndio mimi nakwambia hapa. Mimi ndio nilianza kuokoka kwenye ile familia. Wakati nimeokoka wakaniita wakanikalisha kiti moto. Wakasema dogo umepotea. Umejiunga na dunda dini ya walokole, dini ambayo hawana akili, dini ambayo ni masikini, dini hawana mwelekeo. Nisikilize nikwambie, jua linajulikana kwa kazi zake. Hata kama mkasema jua linachoma, kazi ya jua inafahamika. Inafanya mimea ikue, linafanya watu wapate joto. Jua linakausha nguo zikiloa, jua linakausha nafaka, jua linatengeneza afya, jua linafanya tuone sawa sawa. Nataka niwaambie rafiki, ukisema ulokole ni ushamba, umejitaabisha mwenyewe. Ukweli unajulikana. Ushamba wetu tumekataa kwenda kwenye nyumba ya pili, tumekataa kwenda kilabuni. Tukipata hela tupeleke kwa kahaba wala kwa malaya. Anawainua watu kutoka mavumbini, anawakalisha pamoja na wakuu, anawatoa watu kutoka kwenye magonjwa, anawapa uzima na afya, anawatoa watu kwenye vifungo, anawapa tumaini jipya. Yesu kwake kitu gani kinashindikana? Ugonjwa ulionao na uona mwisho wake ni leo. Shida ulionayo na uona mwisho wake ni leo. Walete, inuka sasa, sogea. Naona makutano wote sasa, tukisaidia na hao ambao wako nyuma ya watu hao, tutamke maneno yao kwa pamoja ili tuwasindikize watu hao. Naomba sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji wewe kwa hiari yangu mwenyewe na kwa utashi wangu mwenyewe.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji wewe kwa hiari yangu mwenyewe na kwa utashi wangu mwenyewe, nasogea mbele za uso wako, namkataa shetani pamoja na hila zake, pamoja na magonjwa yake, pamoja na kero zake.
Ninasogea mbele za uso wako. Ninamkataa shetani pamoja na hila zake, pamoja na magonjwa yake, pamoja na kero zake. Ninakuruhusu wewe Yesu, yatawale maisha yangu, utawale moyo wangu.
Ninakuruhusu Yesu, yatawale maisha yangu, utawale moyo wangu, najiweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, najiachilia mikononi mwako.
Najiweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, najiachilia mikononi mwako. Naomba itika amen.
Amen.
Mtakatifu Jehova, hiyo mikono michache iliyoelekezwa juu, hawa ndio ambao Bwana umejifunua kwao, umejitambulisha kwao kwamba wewe ni Bwana. Nami naita neema yako sasa, nami naita mkono wako sasa, uguse maisha ya mama huyu, uguse maisha ya binti huyu, uguse maisha ya kijana huyu, na achilia nguvu ya neema iwe pamoja na wao katika jina la Yesu. Naomba ni